Mstari 10 mstari wa kwanza.
Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye,
Mwana mwenye hekima, wote sema humfurahisha baba yake.
Oh, they say, this is his father.
Alafu mwana
bali mwana mpumbavu
But a foolish child,
mpumbavu,
ni mzigo wa mamaye.
rudia tena.
Mithali 10 mstari wa kwanza.
Aha.
Mwana mwenye hekima
Mtoto mwenye hekima, mwenye akili, mwenye matendo mazuri, mwenye mafanikio,
a child with good behavior, with prosperity.
humfurahisha babaye,
baba anamfurahia, ni furaha ya baba yake.
The father is pleased by him.
bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Mwana mpumbavu sio wa baba.
It's not a burden to his father.
Sema amen.
Say amen.
Anayetakiwa kuwa makini kwenye familia ni mwanamke.
The one who is supposed to be very cautious is a woman.
Sema amen. Kwa sababu mwisho wa yote anaelia ni mwanamke.
Say amen. Because at the end of all, the one who cries is a woman.
Sema mimi ndiyo kiongozi, ndiyo dereva.
Say, I am a leader. I am a driver.
Sema ndiyo dereva,
I am a driver. But
lakini ninaye kichwa changu ni mume wangu.
I have my head is my husband.
Kama hujaolewa, Mungu atakupa mume sahihi.
If you're not married, God will give you the right man.
Leo kuna vitu tu Mungu anataka kufungua.
Today there is some things that God wants to deliver.
Nitaongea kwa ufupi sana, alafu tuingie kupiga vitu fulani kwenye maisha.
I will speak shortly. Then we'll strike certain things in life.
Haleluya. Kwa nani anatakiwa kuwa mwangalifu?
Hallelujah. Who is supposed to be careful?
Nani anatakiwa kuwa makini?
Who is supposed to be careful?
Nani anatakiwa kusimama?
Who is supposed to stand?
Hata kama mwanaume akiumba, mwanamke ukisimama, familia itasimama.
Even if when a woman stands, the whole family will stand.
Unanielewa?
Do you understand?
Soma Biblia yote.
Read the whole Bible.
Watoto waliofanikiwa,
Children who prospered,
ukifuata mkondo wao wa kufanikiwa, sehemu kubwa sio baba yao.
if you follow their stream of prosperity in a big area, is not their father.
Baba ana sehemu tu.
A father have a part, a portion,
Sema amen. Kama vile alivyofanya, anaachilia nguvu zake, unabeba mimba, hutamwona yeye akitema mate, yeye yuko busy huko, kama anacheza bao anacheza bao.
like the way he did. He releases his power. You carry pregnancy. You don't see him sleeping somewhere. He's just playing outside.
Hutamwona akitembea amebadilisha mwendo, wewe ndio unabadilisha mwendo.
You don't see him change his movement, but you're the one who change your movement.
Haleluya. Hutamwona anabadilisha mkao kama anavyobadilisha kukaa.
You won't see him change the style of sitting.
Hutamwona ana kadi ya kliniki,
You won't see him with a clinic card.
lakini anasubiria mtoto.
But he's waiting for a child.
Anauliza tu bado.
He's asking, is it not yet?
Sema amen.
Say amen.
Sasa miezi mingapi sasa?
How many months now?
Hello.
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 Yaani yeye ameachilia tu mambo yake, alafu anasubiria.
Him. He released these things and he's waiting.
Ni kama amepewa pumziko fulani.
It's like he's given a certain rest.
Ana kazi alizopewa tofauti na mwanamke.
He has his own work that he was given, different from a woman.
Mwanamke umepewa kazi, familia lazima uifikishe mahali nataka kufika.
A woman, you have been given. You are given a work, you must take the family where it's supposed to.
Ukicheza utaumia wewe.
If you play, you'll be the one to be hurt.
Right now is our time to